Habari, karibu Caro's Kitchen, na leo nawaletea recipe simple sana, na kabla sijaendelea usisahau kusubscribe na kulike video hii. Mahitaji yangu ni unga gramu 250, huo ni unga wa ngano, na pia nitaweka kijiko kimoja cha maziwa ya unga, na pia nitaweka kijiko kimoja cha hamila, na pia nitatia vijiko vitatu vya sukari. Nitachukua mchopio nitachanganya, kama utatumia mkono pia ni sawa. Kalmati hizi ni laini sana na njia yake ni nyepesi sana. Baada ya hapo basi nitaanza kutia maji kidogo kidogo. Baada ya hapo utaanza kukoroga mpaka pale utapopata texture kama ya chapati za maji. Na ikishafika hivyo basi utachukua yai lako moja, utaweka, na yai linasaidia kalmati kushikana kama hujatia nazi. Baada ya hapo kama mnavyoona huo uzito huo hapo, na ukisha kuwa uzito kama huo basi utafunika na utaacha kwa nusu saa ili amila yako iweze kuumusha unga wako. Sio lazima ufunge hivyo, kama una ungo ama mfuniko basi unaweza funika bakuli lako. Na ukishafunika kama hivyo utaacha kwa muda wa dakika 30. Na mimi kulikuwa na hali ya joto kama mnavyoona mila yangu imeumuka na nilitumia chombo kidogo. Basi nitatoa hewa na nitahakikisha nimetoa hewa yote. Na baada ya hapo utachukua mfuko. Huu ni mfuko wangu wa kulembea keki, lakini ukiwa na mfuko wote ambao utapata engo basi hakuna neno. Utachukua glasi yako na utavisha ule mfuko ili uweze kuingiza mkorogo wako kwa urahisi. Na utachukua ule mkorogo wako na kisha utauweka kwenye mfuko. Hakikisha umeweka mkorogo ambao unatoshea. Na baada ya hapo basi utaanza kufunga kwa juu kama hivyo mnavyoona, ili ikupe balance ya kushika. Utazungusha, na wakati unafanya hivyo basi kesha mafuta yako yawe yanapata moto. Na mafuta yangu yakishapata moto basi nitachukua mkasi na nitakata hapo mbele kwa saizi ambazo nataka kalmati yangu iwe. Na hakikisha una maji pembeni ambao utakuwa unaingiza mkono wako kwa ajili ya kukandamiza huo mfuko. Kama mnavyoona ni njia nyepesi na haraka ambayo inakupa kalmati zako ambazo zina shepu. Utaendelea hivyo mpaka pale ambapo utaona zimetoshea kwenye chombo chako ambacho unakaangia. Kama hivyo utazigeuza kwa haraka mpaka upate rangi ile ambayo ni rangi halisi. Na zikisha kuiva kama hivyo basi utatoa na kuweka pembeni kwenye kifaa ambacho kinachujisha mafuta. Kama mnavyoona kalmati zetu ni laini sana hata kwa macho. Na baada ya hapo ukishamaliza basi utaacha zipoe, na kama mnavyoona ni nzuri na za kupendeza. Niseme na kwa elini.